MWASELELA amekuwa ni mdau wa elimu mkubwa sana, pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika wetu ambaye ni mzaliwa wa hapa, ameshafanya kazi kubwa mno. Mdau huyu anafanya kazi kubwa na yeye ameguswa. Vijana walivyokuja pale ofisini waliniambia kwamba sasa tutafanyaje watu, nikamwambia tunao wadau, watumieni, na nilikutaja nilimtaja nikasema mimi najua wale ambao kwa kweli wameona uchungu na mkoa wa Mbeya, wanajua kabisa kwamba huwezi kufanya kitu chochote kizuri kabla hujaangalia kwenye elimu. Elimu ndio kila kitu katika maisha. Unaweza ukaandaa vijana kwenye kilimo, wanashinda wanalima, lakini hawalimi kilimo cha tija kwa sababu hawana elimu. Sijui watafanya biashara vingine, unaweza ukaona hata mwenyewe ukiwa unapita barabarani unaona kabisa kwamba huyu yuko anafanya hivi, hafikii malengo kwa sababu elimu hana. Lakini sasa tukiweza kuwashika vizuri walimu wetu, tukaandaa vijana vizuri, wakapata elimu inayostahili ya kuweza kuwafanya wapambane katika maisha yao, tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana. Na hicho ndicho ambacho mimi naomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuletea wadau kama hawa hapa, aendelee kuibua, licha ya kwamba wanachuo hawa wamejitolea kufanya kazi hii na wengine pia na vikundi vingine pia. Mimi ninaomba vikundi vyote katika mkoa wa Mbeya, nje ya mkoa wa Mbeya, Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa kila atakayeguswa aone kwamba Mbeya tumedhamiria, mkoa huu ni wa wasomi, una vyuo vingi sana, una kila kitu kizuri cha kufanya Mbeya iwe ya kwanza. Na mimi mapambano yangu niseme kabisa mbele ya waandishi wa habari kwamba ninatamani sana mkoa wetu wa Mbeya hatimaye ushike nafasi ya kwanza Tanzania, na inawezekana. Inawezekana kabisa tukiunganisha nguvu kama hivi ambavyo tumefanya na wengine wakatuunga mkono, mheshimiwa ukatutafutia na wadau wengine, tukafanya mambo makubwa, tukahamasisha walimu wetu. Mimi ninavyowajua watu wa Mbeya ni wachapakazi. Nimefika kwa muda mfupi niliokaa hivi, nimemaliza mwaka, lakini kadri nilivyozunguka katika mkoa huu wa Mbeya nimegundua kwamba kuporomoka kwa elimu kuna sehemu kwenye nafasi ya uongozi tulishindwa kusimamia inavyotakiwa, na sasa turekebishe hiyo hali tuweze kwenda vizuri. Nahitaji sana wadau.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.